Bwana, mambo ni moto kweli kweli, drama zinazidi kuongezeka kuhusiana na birthday ya Mama Dangote, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline zaidi sasa hivi huko mitandaoni. Bwana, huko Instagram bwana, kuna hii video imeenda viral ikiwa inamuonyesha mwanadada ALIYA akiwa yupo na Mama Dangote na Esma Platnumz. ALIYA ameenda nyumbani kwa Mama Dangote kumpelekea zawadi ya birthday ikiwa ni siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Sasa swali linakuja kwamba je, inakuwaje ALIYA bwana anaenda kupeleka zawadi kwa Mama Dangote wakati inafahamika kwamba ALIYA yeye ni mfanyakazi wa WCB? Na huku ukitazama vizuri bwana utagundua kwamba kwa nini wafanyakazi wengine wa WCB wa kike hawajapeleka keki kwa Mama Dangote. Hapo bwana ndipo jibu linapokuja. Kwa mujibu wa wadau wanakuambia kwamba ALIYA bwana ni mkwe wa Mama Dangote. Kwa hiyo lazima siku ya kuzaliwa apeleke aende, yani katika birthday ya Mama Dangote lazima aende. Kwa ndo hivyo bwana, ndo hicho alichokifanya bibi ALIYA kwenye birthday ya Mama Dangote. Ameamua bwana apeleke zawadi pamoja na keki, pia ameenda pale kwa ajili ya kusherehekea naye. Bwana, jambo hili limekuja kusolidify kwamba ALIYA bwana ndiye mwanamke ambaye anayependwa na familia ya Diamond Platnumz na sio ZUCHU kama ilivyokuwepo hapo awali, kwani tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU yeye kama vile kwa namna moja au nyingine hapo hayupo na ukaribu sana na hii familia. Maana hata ukitazama katika peji ya ZUCHU bwana bado hajamuishi Mama Dangote na hatujawaona wakiwa pamoja wakiwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Yeah, so hiyo bwana ndiyo moment ambayo ilikuwa inamuonyesha Mama Dangote akiwa amepokea moja kwa moja. Mama Dangote bwana, ndo hilo tukio ambalo alikuwa anamuonyesha akiwa anawalisha keki. Baada ya keki kuja, wamekula na familia nzima, mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo bwana, ni moment ambayo imeonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Mama Dangote na mwanadada huyu wanavyopendana kweli kweli na ALIYA. Umeona bwana akiwa kama mkwewe. Na hapa chini Mama Dangote ameweka caption hapa inasomeka kwamba nishaanza kupokea zawadi za birthday mapema kabisa. Asante kipenzi changu mwanangu ALIYA, watoto wangu ni wengi na nyie nawakaribisha kuleta zawadi. ALIYA amekuja hapa amecomment love you mom. Gigy Money naye pia amekuja kucomment na watu wengine kibao mashuhuri wamekuja hapa kucomment kuhusiana na hilo tukio la ALIYA kupeleka keki kwa Mama Dangote na Mama Dangote kuposti na kushukuru. Lakini mpaka hapo bwana, wadau wameshanyoosha maelezo huko mitandaoni, wanadai kwamba huyu ALIYA ndiye mkwe anayependwa na Mama Dangote mwenyewe na sio ZUCHU. Naam mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na moja kati ya story ambazo zina trendi zaidi huko mtandaoni kwa sasa hivi. Ni kwamba katika kila page ambayo unapita bwana, lazima utakutana na hii story inayomuhusu Mama Dangote. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna drama nyingi sana zimeibuka kuhusiana na hiyo story ya Mama Dangote, maana ni siku yake ya kuzaliwa. Anaitwa Bi Sandra au wenyewe ndugu zake wanamuita Sanura. Sasa tumepita katika peji mbalimbali, tumekutana na watu wengi sana wakiwa wameposti wakiwa wanamuishi happy birthday, lakini peji ya kwanza kabisa kuposti ni peji ya Wasafi. Wasafi wenyewe ambao tunafahamu kabisa kwamba hii ni taasisi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz akiwa kama CEO katika taasisi hiyo, nazungumzia Wasafi Televisheni.
Ambapo wenyewe bwana ndo amekuwa wa awali kabisa. Hii bwana ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 bwana ndiyo siku ya kuzaliwa, ndiyo birthday ya mwanadada au mwanamama Mama Dangote. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi wameandika hapa happy birthday Mama Dangote MD. Umeona bwana eh? Sasa hii MD hatujajua kwamba MD kwenye mabano ina maana gani, ni managing director au ni nani? Ina maana kwamba Mama Dangote naye pia yuko na cheo pale Wasafi? Ni swali ambalo watu wengi sana wamejiuliza baada ya kuona kwamba Mama Dangote ameandikwa hapo MD katika posti ya Wasafi Televisheni. So tumepita hapa katika caption, wamekuja hapa wametoa maelezo zaidi kiundani kwamba leo siku ya Julai ni siku ya kipekee na yenye furaha kubwa kwako mpendwa wetu Mama Dangote. Alafu akasema kwamba bwana, tunapoadhimisha kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa. Nadhani hii MD ni Mama Dangote initial name, yani zile herufi za mwanzoni Mama Dangote MD. Lakini pia wakaendelea kusema kwamba Wasafi Media tunakutakia heri, tunakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akulinde, akupe afya njema, furaha na maisha marefu yenye baraka. Happy birthday Mama Dangote, hashtag MD. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote, na hao ni Wasafi ndio wameposti hivyo. Lakini pia nataka nikupe detail moja ambayo ni very exclusive, nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini kama una kumbukumbu nzuri basi utakuwa unaelewa kwamba siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote bwana inaambatana na moja kati ya mabebi mama wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri bwana, miaka kadhaa iliyopita kipindi Diamond ana date na Tanasha Donna, ni kwamba pale siku ya Mlimani, siku moja hivi Mlimani City kulikuwa na tukio moja kubwa sana, na katika tukio hilo bwana ilikuwa ni birthday ya Diamond kwa wanawake ambao ni wa muhimu zaidi katika maisha yake kwa kipindi hicho. Kwa maana ya kwamba bwana, kumbe siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote ana share the same day na Tanasha Donna. Yaani siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote na Tanasha wote wamezaliwa siku moja tarehe moja. Kwa maana hiyo basi ni kwamba Mama Dangote kama amezaliwa mwezi wa 7 tarehe 7, basi pia vile vile Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutoka 254 Kenya, ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz, na yeye naye pia bwana amezaliwa mnamo tarehe hiyo hiyo tarehe 7 mwezi wa 7. Na kwa mwaka ule tunakumbuka kwamba Mama Dangote bwana na Diamond aliamua kuwazawadia wote magari ya kufanana. Yaani wote walipewa Prado TX. Mama Dangote alipewa ya kwake na Tanasha naye pia akapewa ya kwake. Lakini kama unavyoelewa kwamba ya Mama Dangote bwana iliandikwa jina lake Mama Dangote kwenye kadi, lakini ya Tanasha ikaandikwa jina la Diamond, which means kwamba Tanasha alivyoachana na Diamond ikabidi aache gari.